Kampuni ya NBC imeandaa futarisho kwa waumini ya dini ya Kiislamu katika ukumbi wa Zanzibar Beach Resort ili kuwahamasisha Waislamu kujenga udugu na mshikamano kwa waumini wa dini hiyo. Katika futarisho hiyo iliyokusanya viongozi mbalimbali, kaimu mwenyekiti wa bodi hiyo ya NBC Kasim Hussein wakiambatana na mkuu wa mkoa Mjini Magharib Ayubu Mohamed Mahmud.
Inatuweka sisi pamoja na ni utamaduni tumekuwa kwa muda mrefu, na tumekuwa na heshima ya kupata ugeni rasmi wa viongozi wetu hapa Zanzibar ukiongozwa na Mheshimiwa Rais. Muda baina ya futari na tarawehe ni mdogo sana. Kwa hiyo sitataka kutawilisha tukafanya mambo yawe marefu. Lakini huwa tunachukua pia fursa hii kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kuwashukuru wananchi wa Zanzibar kwa imani ambayo wanaitoa kwa taasisi za fedha na hasa National Bank of Commerce. Imani ya sisi kufanya kazi inatokana na amani na utulivu na hekima na upendo wa wale wanaotuongoza katika nafasi zao mbalimbali. Tunatambua tofauti za siasa, tunatambua tofauti za dini, tuna tofauti za watu wanapokaa, lakini tofauti hizi zote zinajumuishwa na harakati mbalimbali za kiuchumi. Leo ukiona meli zinakuja, boti kutoka Zanzibar kuja hapa kila siku, safari zisizopungua 4 kwenda kurudi, ni dalili. Ukiona ndege zinakuja, basi kuna environment, kuna mazingira ambayo yametengenezwa, na sisi tunatoa shukrani kwa mazingira hayo yanatuwezesha sisi kufanya shughuli yetu. Najua kuna sera mbalimbali na kuna miongozo na kwamba benki ya NBC haifanyi miamala yoyote na serikali au taasisi za serikali. Lakini benki ya NBC asilimia 30 ni mali au hisa ya serikali ya Muungano wa Tanzania.
Waheshimiwa washauri wa Mheshimiwa Rais, viongozi wa benki ya NBC, wanahisa na watumiaji wa benki ya NBC, ndugu wanahabari, waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami nianze kama alivyonitangulia mwenyekiti kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuwezesha jioni hii kufutari pamoja hapa tukiwa wazima wa afya. Lakini pia kuja kwangu hapa ni kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuniagiza kuwa nami nitoe maneno ya shukrani kwa niaba yake. Nianze shukrani hizo kwa kushukuru bodi ya wakurugenzi na uongozi wa NBC kwa kumpa heshima ya kuwa mgeni rasmi leo hii katika futari hii tuliyohudhuria hapa, futari adhimu, futari ambayo ilikuwa imekamilika, na naamini kama alivyoeleza MC hapa, takriban sote tuliokuja hapa tutakuwa tumefurahi kwa futari hii. Baada ya shukrani hizo, pia tuwashukuru sana wenzetu wa NBC kwa kuendeleza utamaduni mzuri wa kurejesha sehemu ya faida yao ya kila mwaka kwa wananchi, na wana taratibu nyingi za kurejesha. Naamini moja ndio hii ya kufutari pamoja kila mwaka, lakini nyingine ni zile ambazo wananchi wetu wanapokuwa na mambo mbalimbali wakigonga ule mlango wa NBC Tizama kile kifungu cha CRS, basi naamini huwa wanakuwa haraka haraka wanatoa ili ile miamala iliyohimizwa hapa kuwa ifanywe mingi ndani ya NBC iweze kuongezeka. Ndugu wananchi wenzangu, naomba pia kwa niaba yenu kupitia Mheshimiwa Rais niwashukuru NBC kwa kutukumbuka kama watumiaji wa NBC, lakini pia wananchi wa Zanzibar katika iftari hii. Wamesema iftari za namna hii imeanza kule Tanzania bara na hii imekuja kwa upande wa Zanzibar. Hii ni kuonyesha kwa jinsi gani benki hii inavyojali wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nyanja ya sekta za fedha. Niwashukuru pia NBC kwa jinsi ambavyo wamekuwa ni mstari wa mbele katika kuongeza kasi ya uchumi wa Zanzibar. Mwenyekiti wa bodi amesema hapa kwamba miradi mbalimbali imekuwa ikifanywa Zanzibar kwa kupitia miamala ya NBC. Hii inaonyesha wazi kwamba pato letu la taifa limekuwa likikua mwaka hadi mwaka, lakini moja ya wachangiaji wa ukuaji huo ni benki ya NBC. Tunawaomba muendeleze biashara zenu ndani ya Zanzibar. Wananchi wa Zanzibar wako pamoja nanyi pamoja na taasisi nyingine zote za fedha hapa Zanzibar, na naamini ule usafi uliosisitizwa wa benki hii pia utazingatiwa na wananchi, hasa katika ile wingi ya Islamic katika kuendeleza shughuli zao mbalimbali za kiuchumi.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya OTV Online kujuza habari na matukio mbalimbali ya kijamii.